Tunakwenda nchini Liberia ambako hivi karibuni wamepata rais mpya, mchezaji wa zamani wa soka ambaye alikuwa anachezea timu ya taifa lakini timu kama AC Milan na zingine, George Weah. Sasa rais ambaye ameondoka madarakani, ambaye muda wake umekwisha, Bi Ellen Johnson Sirleaf ametimuliwa kwenye chama chake kwa madai ya kushindwa kumuunga mkono mgombea ambaye angemrithi mgombea wa chama chake. Bi Sirleaf alikuwa akishutumiwa kuwaambia watu wasimpige kura makamu wake wa rais Joseph Boakai ambaye ndio alikuwa akichuana na George Weah. Mcheza soka huyo wa zamani George Weah alishinda uchaguzi huo mwezi Disemba. Imedaiwa kuwa Sirleaf alikiuka katiba ya chama chake baada ya kuonekana akimpigia kampeni George Weah aliyekuwa akigombea kupitia chama cha Coalition for Democratic Change. Sirleaf bado hajasema lolote kuhusiana na hiki ambacho amekipata, ambacho sio kizuri kwa kweli. Amemalizia vibaya sana madaraka yake na kutimliwa katika chama chake mwenyewe. George Weah bado hajaapishwa, anatarajiwa kuapishwa mwezi huu, lakini ndio hivyo, amejaribu. Kuna wakati George Weah pia alichuana na Bi Sirleaf, lakini haikuwa bahati yake, na ndio hivyo sasa hivi imekuwa bahati yake, ameshinda. Lakini kwa Sirleaf mambo yamekuwa sio mambo baada ya kutimuliwa katika chama chake.